Ya mvua kubwa nchini ikizidi kushuhudiwa ikiwemo maafa na uharibifu wa mali, familia moja katika kijiji cha Kiganjo, wadi ya Gatugi, eneo bunge la Mathioya imeangamia usiku wa kuamkia leo baada ya nyumba yao kubebwa kutokana na maporomoko ya ardhi yaliyosababishwa na mvua kubwa eneo ambapo sita hao ni watu wawili wazima, kijana mmoja na watoto watatu. Isaac Famba ana kina cha taarifa hiyo.
Maafa na uharibifu wa mali ikiwemo nyumba, wanyama na mimea imekuwa taarifa ya kugonga vichwa vya habari nchini kutokana na mvua kubwa inayoshuhudiwa kwenye maeneo mbalimbali nchini. Ya hivi punde ni mkasa wa kuwapoteza watu sita wa familia moja baada ya nyumba yao kusombwa na maporomoko ya ardhi usiku wa kuamkia leo. Kwa mujibu wa Isaac Muraguri ambaye ni jirani wa familia hiyo, alipokea habari ya mkasa huo ambapo aliingia kwenye boma hilo kwa nia ya kuokoa maisha ya sita hao, ambapo mambo yalibadilika hata baada yao kufika hospitalini.
Kijana mmoja wa familia akaniambia wazazi wake wameangukiwa na mchanga na miti, niende niwasaidie. Na bila shaka nikaenda na nikawasaidia, tukakuta vijana wengi, tukawaokoa penye walikuwa wamelaliwa na miti na matope. Tukawachukua tukawapeleka kwa hospitali. Kwa bahati mbaya wakaaga kabla tufike kwa hospitali.
Ni hatua ambayo baadhi ya viongozi eneo hilo akiwemo mwakilishi wadi ya Gitugi Edwin Mwangi ambaye amewataka wakazi walioko kwenye maeneo hatari kuhamia maeneo salama ili kuepuka maafa zaidi eneo hilo.
Ningetaka kuwahimiza watu wa Gitugi hasa wale katika eneo hili, tafadhali tuhame. Na nilikuwa nimesema katika 1 kilomita moja kutoka pande hii ile barabara iko pande ya chini, hawa watu wote watoke kikao hiki waelekee pale Mutitu Polytechnic ambapo kuna darasa, kuna classes ambao unaweza kutumia ili waishi huko.
Ni kauli iliyosisitizwa na shirika la Msalaba Mwekundu ukiongozwa na Immaculate Iteba ambaye amesema kuwa kwa sasa waathiriwa wote watalazimika kupiga kambi kwenye chuo cha kiufundi anuai cha Mtito hadi hali ya kawaida kurejea.
Nahimiza wanakijiji ikiwa wanaweza kuhama, maana ukiangalia jinsi ambavyo imefanyika hapa iko katika hatari sana. So kama tunaweza kuhama tuelekee katika ile polytechnic ambayo MP wetu ametuelekeza tuende pale. Sisi kama Red Cross tutajitahidi ilivyo tuweze tukawasaidia.
Isaac Famba, TV47.